Serikali zote mbili zimechukua juhudi mbalimbali katika kushughulikia masuala ya mabaharia kupitia sera na mipango yake ili kuimarisha sekta ya usafiri nchini. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed ameeleza hayo wakati wa ufunguzi wa shamra shamra kuelekea maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani zilizofanyika katika uwanja wa Nia Njema, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani.
Viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka sera ya uchumi wa bluu na kuipa mkazo katika mipango ya kitaifa. Lakini pia na kwa upande wa Zanzibar, sera kuu sasa hivi ni sera ya uchumi wa bluu. Lakini dunia nzima nayo inazungumza swala zima la uchumi wa bluu. Lakini ukanda wetu wa Afrika Mashariki unazungumzia sera ya uchumi. Kwani kutokana na fursa zilizopo. Na fursa zipo nyingi, lakini kwa bahati mbaya kwa muda mrefu sana hatujazitumia vile ipasavyo. Umuhimu wa usafiri baharini, umuhimu wa mabaharia wetu, usalama wao, haki zao, fursa zao. Uchumi wetu unategemea usafiri huo. Lakini pia tunaadhimisha kujenga uelewa. Kuna wanaoelewa na wasioelewa. Sasa wasioelewa nao wapate uelewa wa kujua umuhimu wa usafiri baharini. Ndio madhumuni.
Akimkaribisha mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Mohamed Abubakar Kunenge ametoa rai watoto wa skuli, wavuvi pamoja na watu mbalimbali wajitokeze katika kutembelea maonyesho hayo ili wapate ujuzi na taaluma zaidi.
Nitoe rai kwa wakazi, wazazi wenzangu wa mkoa wa Pwani waje wajifunze, wajue kazi ya ubaharia ni kazi gani na inataka nini. Lakini nitoe rai vile vile kwa mashule walete watoto waje kujifunza hapa, kwa sababu ili uwe baharia lazima uanze msingi wako mwanzo. Kuna aina ya masomo ambayo unahitaji kujifunza na kuyawekea umuhimu. Lakini niwaombe wale wote wanaofanya shughuli zao baharini waje kujifunza, wapate mbinu bora na kujua mustakabali wa kesho yao.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri baharini ZMA ndugu Mtumwa Said Sandal amesema kwa Tanzania jukumu la kuratibu maadhimisho hayo linasimamiwa na mamlaka ya usafiri baharini ZMA na shirika la meli na wakala wa Tanzania TASAC.
Hivyo wito wangu kwenu washiriki wenzangu, ni wajibu wetu kuyatunza na kuyalinda mazingira ya bahari, maziwa na mito kwa mashirikiano ya pamoja baina ya serikali, taasisi binafsi pamoja na wadau wengine wanaotumia bahari na maji kufuata taratibu za sheria zinazotuongoza ili kujiepusha na madhara na athari za aina yoyote zitakazojitokeza.
Taarifa hii iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar na imesomwa nami Hanifa Abdi.